Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati serikali ikisisitiza kuundwa kwa mabaraza ya watoto, maafisa maendeleo wa halmashauri zote za mkoa wa Mwanza wamepewa elimu ya namna ya kuunda mabaraza hayo. Meneja miradi wa shirika lisilo la kiserikali la Plan International Gadiel Kayanda, Agosti 23 wakati wa semina hiyo amesema lengo la kutoa mafunzo hayo ni kutekeleza agizo la serikali la kuboresha mabaraza kwa kupitia miongozo na katiba ya baraza la watoto.
Baraza la watoto ni chombo muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya watoto. Tukitaka kujenga ustawi wa jamii ya watoto ambao watakuja kuwa viongozi baadaye, ni lazima tuyaimarishe. Kama ilikuwa hayapo tuyaanzishe, kama ilikuwa imekufa tuyafufue, ili kwa pamoja hawa watoto wawe na jukwaa, wawe na sehemu ambayo wanaweza katoa maoni yao, wanaweza wakatoa hisia zao, wanaweza wakawasilisha changamoto zao ambazo hata sisi hatuzijui, lakini pia wanaweza kutoa mapendekezo yao ya maendeleo yao binafsi na maendeleo ya taifa.
Naye mwezeshaji wa semina hiyo Bright Status amesema mafunzo yatawajengea uwezo maafisa hao kuanzisha mabaraza hayo kuanzia ngazi ya mtaa.
Semina hii inahusiana na uanzishaji wa mabaraza ya watoto kwenye ngazi ya wilaya, kata, mtaa na mkoa kwa ujumla. Katika kuanzisha mabaraza ya watoto ya mtaa, maana hiyo ndo ngazi ya kwanza kabisa chini kwenye mtaa au kijiji, kunakuwa na watoto wanaopatao 20 hadi 40. Na tunasema watoto wawe ni mchanganyiko wa makundi mbalimbali, si watoto tu aidha wanafunzi peke yao au watu ambao walioko nje ya mfumo wa elimu. Kwa inabidi iwe na mchanganyiko wa watoto kutoka makundi tofauti tofauti na iwe kwa usawa.
Kwa upande wake, ofisa maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Ilemela Sara Ntangu amesema lengo ni kuhakikisha mabaraza ya watoto yanazidi kuimarika.
To make sure, tuhakikishe kwamba mabaraza haya hayafi, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha mtoto huyu analindwa. Analindwa kwa yeye mwenyewe kujitambua kupitia mabaraza, lakini analindwa kupitia sisi watumishi, kwa maana mashirika na sisi watumishi wa serikali. Kwa hiyo mimi kwa kweli nitafurahi sana endapo mkoa wetu uwe modo, uwe mfano kwa nchi nzima, kwa kuyaanzisha mabaraza katika ngazi zote, kwa maana mitaa, vijiji, kata, wilaya na mkoa. Lakini pia sio kuyaanzisha tu, kuyaimarisha yawe yasife, yawe endelevu, iwe chombo ambacho ni endelevu, kwa sababu sio project, hii ni program. Program haina time limit kwamba tutaanzisha leo basi kesho hayapo, hapana. Ni muundo kabisa huko katika ngazi ya wizara ambao tunatakiwa tuuishi, watoto hawa tuwaendelee kuwawezesha.
Mmoja wa waliohudhuria semina hiyo, Abdalla Isa, amesema semina hiyo imeweza kumsaidia kujua mwongozo wa taifa wa uchaguzi wa mabaraza ya watoto unavyokuwa.
Kwa sisi kama wadau imetusaidia sana, lakini pia kwa maafisa maendeleo wa wilaya mbalimbali ambazo wameitwa za mkoa wa Mwanza inaweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa leo tumeweza kuchambua kwa kina mwongozo wa taifa wa mtoto, kwa kila mtu kaweza kupitia kila peji ya kujua kwamba ukitaka kuwa na baraza la watoto, sheria, mwongozo wa taifa unakutaka ufanyeje, unakutaka uchaguzi ufanyikeje, baraza linakaa kwa muda gani, na mtoto ni nani ambaye ana haki ya kuwa kwenye baraza, aidha la kijiji, mtaa, kata, wilaya hadi ngazi ya mkoa.
Semina hiyo imewashirikisha washiriki 28 ambao ni maafisa maendeleo ya jamii wa halmashauri za mkoa wa Mwanza na wadau wa mashirika yanayojihusisha na ulinzi wa mtoto. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.